Kirinyaga. Nyinyi mnasema mnakubaliana na wale wanasema tubadilishe katiba kwanza, tuongeze mamlaka ya viongozi, tuongeze vyeo ya viongozi. Hiyo mmekataa. Mnasema tubadilishe uchumi kwanza. Mnasema tubadilishe uchumi kwanza, ndio tupange ajira ya hawa vijana, ndio tupange biashara ya hawa watu wadogo wadogo, na tupange kilimo. Mnasema tuanze na uchumi. Mimi nauliza nyinyi, ni katiba ama uchumi? Tubadilishe katiba ama uchumi? Wale wanakubaliana na mimi uchumi, nione wale wa uchumi. Sawa sawa. Mimi nauliza nyinyi, swali ya ngapi? Ya pili. Mimi nawauliza, uchumi ya Kenya imepanga wa miaka hii yote kutoka juu. Kampuni kubwa, biashara kubwa, watu wakubwa, lakini safari hii hatutaki kupanga uchumi kutoka juu, kwa sababu hawa wamengoja hapa chini, wamengoja miaka 50 haijawafikia. Mimi nauliza nyinyi, mnataka tuendelee kupanga na huko juu ama tubadilishe tuanze na chini? Tubadilishe tuanze na chini? Hapa chini ndio tupange ajira ya hawa vijana kwanza, na tupange biashara yenu ndogo kwanza, na tupange kilimo kwanza. Mnasema tuanze hapa chini, hapa bottom, mahali watu jobless wako, mahali wafulisa wamemaliza watu, mahali watu wako kwa CRB, hapa bottom, alafu twende up, yani bottom alafu up, yani bottom up, yani bottom up. Wapi watu wa bottom up hapa? Nione watu wa bottom up. Tumekubaliana? Mimi niko na swali moja tu ya mwisho. One question only. Tafadhali mnisaidie kujibu hii swali moja. Watu wa Kianyaga, mtanisaidia kujibu hii swali moja? Sasa mimi nauliza nyinyi Kianyaga, sisi ndio tulikuja hapa 2013. Si tuliunda serikali pamoja na nyinyi? Si tuliungana, tukakataa ukabila, tukakataa chuki, tukaungana, tukaunda serikali 2013, tukaunda serikali 2017. Mimi nauliza nyinyi watu wa Kianyaga, ati sasa kuna watu wanatuambia ati sisi hawa watu wote milioni 8 tuliunda serikali 2013, tukaunda serikali 2017. Ati kuna watu wanatuambia saa hizi ati sisi hawa watu wote milioni 8 tumekosa mtu ya kutuongoza, ati mpaka wanaenda kukodesha mtu ya kitendawili ati akuja aongoze sisi. Jameni, watu wa Kianyaga, mnakubali hiyo story? Sio ni matusi? Sio ni madharau makubwa sana? Mimi nauliza nyinyi, niambia sisi watu milioni 8 tumeunda serikali 2013, tumeunda serikali 2017, damu ya Thiba karibu tumalize. Barabara za hapa kwenu tumetengeneza, stima tumeunganisha. Ati mnataka kuniambia ati tumeishiwa na mpango, ati hatuna plan, mpaka wanaenda kutuletea mtu ya kitendawili ati akuja atuongoze kweli? Ah, hapana, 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 hapana. Hiyo ni madharau makubwa sana bwana. Hapana, no. Nyinyi, mimi nauliza nyinyi. Nyinyi nauliza nyinyi. Huyu mtu si ni mtu ya kung'oa reli? Si mtu ya kuvunja machama? Si hata juzi mimi nilienda Kisumu, si alinipiga na sasa mtu ya kupigana mawe, mtu ya kuleta kisirani, ya kuvunja, ndio mnatose sisi? Hapana, hapana. Mimi nauliza nyinyi, siku ile Uhuru Kenyatta alikuwa anataka mtu wa kusimama na yeye akitafuta kura ya rais, hata alikuwa na kesi ya Hague, mtu ya kusimama na yeye, mtu ya katikati alisimama na yeye, hawa wa Serelak walisimama na, si mimi ndio nilisimama na Uhuru Kenyatta? Na si tuliunda serikali 2013, na si tuliunda serikali 2017. Mimi nauliza nyinyi Kianyaga, hii ya 2022 ina kweli? Si hii tutaunda? Si tuko tayari? Si chama tuko naye? Hii ya wera ni wera. Si mpango tuko naye? Hii ya bottom up tuko ready, hatuko ready? 2022 tuko ready, hatuko ready? Wale wanasema tuko ready, nione wale wanasema tuko ready. Kwa hivyo nikisema harambee tunasema UDA. Harambee! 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 UDA! Tunasema wera ni wera. UDA! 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 Hebu ni wera, wera ni wera, wera ni wera. Na mimi nimesimama hapa kwa heshima kubwa. Nasimama hapa kwa heshima kubwa.
Watu wa Kianyaga na watu wa Kirinyaga, kuwaambia asante sana kwa sababu ya amani mumeweka. Nyinyi ndio kusema. Wananchi mnanisikia? Wote kuanzia mimi Hasla na hawa waheshimiwa, sisi ni waombaji. Ninyi ndio wenye kusema. Ni kweli? Si nyinyi ndio wenye kuamua? Mimi nauliza nyinyi, mtashindwa kuamua kiti ya rais? Mtashindwa kuamua kiti ya gavana? Mtashindwa kuamua kiti ya seneta na ya mjumbe na ya MCA? Si nyinyi ndio kusema? Mtaamua. Na mimi nawauliza kwa unyenyekevu, nawaomba, chama yetu ya UDA hii ya Wera ni Wera ni chama ya amani. Hatutaki vita, hatutaki mawe. Wafujo na mawe wanajulikana. Sisi ni watu wa amani, sisi ni watu wa mpango, sisi ni watu wa wera. Tunakubaliana? Ni wera ni wera, si ni kazi ni kazi. Mimi nawauliza kwa heshima watu wa Kirinyaga, sawa sawa. Mimi nataka niwahakikishie nikisimama hapa, nyinyi wananchi ndio mtaamua nani atapatiwa tikiti gani. Tunaelewana? Na mimi nataka nisimame hapa niwaambie chama yetu ya UDA itakuwa na free, fair, democratic, verifiable nomination na wananchi ndio wataamua. Tumekubaliana hapo? Nyinyi wananchi mtashindwa kuamua kweli? Mimi nataka niombe hawa viongozi wote wenzangu, kila mmoja wetu jameni, tuweke amani, tudumishe amani. Hawa vijana hawa wanahitaji kutoka kwetu mpango ya ajira, hawahitaji kutoka kwetu mambo ya fujo. These young people are looking for a future. They want us to provide the solution for their joblessness. Please, fellow leaders, I want to respectfully ask you, sisi wote tuwe ni watu wa amani na tuwe ni watu wa mpango, na tukatae vita, na tukatae fujo, na tukatae mawe. Sisi ni watu wa amani. Hebu nione wale wanasema sisi ni watu wa amani. Tumekubaliana? Nego kana tiguo? Tumekubaliana? Tumekubaliana? Wacha nimuite mjumbe wetu wa hapa, Bwana Gishimo. Gishimo, panda hapo, salimia wananchi.
Na rais wetu wa 2022 ni Dr. William Samoei Ruto. Tumekubaliana? Nani wanasema 2022 ni Ruto? Mikono juu. Na huyu ndiye rais ambaye ataendeleza kazi ya bottom up. Asanteni sana.
Hello. Good evening. Yeah.